Anatafuta wanasiasa, Mungu anatafuta wanamichezo, Mungu anatafuta mamodo. Nisikilizeni mabinti, ambao haitakuwa lazima mtu avae uchi ndio akae kwenye tangazo. Haitakuwa lazima, haitakuwa lazima, haitakuwa lazima tutangaze kinywaji wakati mtu amevaa chupi. Haitakuwa lazima. Kuna tofauti, kuna uhusiano gani ya kunywa soda na mtu kuvaa nguo ya ndani? Sio kama unani,
Come on now.
kuna uhusiano gani? Na ndio maana Mungu atatafuta. Kuna kabinti kazuri kako hapa, kana sura nzuri natural, kanaweza kuvaa vizuri, kanampenda Yesu vizuri, alafu wakikaangalia kwa kabinti wanasema mbona haka tunaweza tukakaweka kwenye billboard. Alafu wakati wanakasainisha mkataba, kale kabinti kanasema ya kwamba lakini mimi huwa sivai chupi, mimi huwa sivai nguo, msiniangalie hivyo, mimi huwa sivai nguo zinazoishia kwenye mapaja, mimi kuna namna yangu huwa nafanya. Alafu Mungu anamtumia huyo binti, tunaanza kuona Tanzania imebadilika. Mahali ambapo tulikuwa tunaona watu walikuwa wamekaa uchi, tunaanza kuwaona watu wamerejeshewa nguo wamevaa, na huyo mtu anakuwa ameenda kuweka chachu na nuru kwenye eneo lake. Kuna mtu yuko hapa anaendesha bodaboda, amekaa hapa anasikiliza, wakati anaabudu, Roho Mtakatifu atakuja juu yake. Alafu atakapokuja juu yake, atakapoenda kumpakia mteja, kuna wakati atakuachia change. Akikuachia change, utajikuta tu ndani yako umeamua kurudi safari ya kilomita 5 zilizotoka, unamrudishia ile change kama Dr. Ipiana alivyofanya. Alafu anapopokea ile change, anachokiona, anaona moyo ambao hajawahi kuona kwa bodaboda wengine, anajiuliza ni kuna kitu gani kinatokea. Ndio Yesu anasema hivyo, nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu yaliyo mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Come on.
Kuna mwanafunzi wa chuo amekaa hapa, wakati bibi dunia yote imesema haiwezekani kuishi bila kudanga, lakini kuna mabinti wako hapa. Utakaa mwaka wa kwanza, utakaa mwaka wa pili, utakaa mwaka wa tatu. Hata kama itakubidi kulala na njaa, utakubali kulala na njaa, lakini utasema aliyenileta kwenye chuo hichi ndiye ambaye atanitoa kwenye chuo hichi. Kuna watu wamekaa hapa kwenye maeneo mbalimbali ambao ndio hao anawatafuta. Saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo Baba anawatafuta waabuduo halisi, maana Baba anawatafuta watu kama hao. Yule mama akamwambia Bwana Yesu, ndio najua ninyi huwa mnaabudu hekaluni na sisi tunaabudu kwenye mlima huu. Yesu akasema sio swala la hekaluni, sio swala la Jumapili, sio swala la mahali setting ya ukuta kama hii. Kanisa letu sisi kanisa letu lina no, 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 no. It's not about that. Yesu anasema lakini saa inakuja nayo sasa ipo. Akiwa anasema hiyo saa inakuja kwa sababu bado hajafa msalabani, nayo sasa ipo. Yeye ndio hiyo saa mwenyewe. Anasema mimi ndio huo ufufuo na uzima. Anasema mimi ndio hiyo saa yenyewe ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba anawatafuta watu kama hao. Hao waabuduo halisi watatoka na ibada kwenye nyumba siku ya leo. Utaenda nayo kwenye kitanda chako kwa jina la Yesu. Utaenda nayo kwenye chuo chako kwa jina la Yesu. Utaenda nayo kwenye shule yako kwa jina la Yesu. Utaenda nayo kwenye ofisi yako kwa jina la Yesu.